Na moja kwa moja tuanzie nchini Marekani ambapo tunaambiwa Trump ameahidi akichaguliwa atarejesha marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi duniani. Mgombea anayetarajiwa kuwa mteule wa uraisi na kupitia chama cha Republican Donald Trump amesema akichaguliwa atarejesha tena marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi katika siku ya kwanza tu ya utawala wake. Marufuku ya kusafiri ilikuwa ni sehemu yenye utata katika muhula wake wa kwanza kama rais na ilibatilishwa na Rais Joe Biden alipoingia madarakani. Donald Trump alipowania urais mwaka wa 2016 aliahidi kukabiliana na uhamiaji wa Marekani ili kuwazuia magaidi kutoka nchi za Kiislamu. Akiwa madarakani, Trump aliweka marufuku ya kusafiri kuingia Marekani kutoka katika nchi saba zenye Waislamu wengi duniani na kuzua changamoto pamoja na changamoto za kisheria ikijumuisha kutoka katika taasisi ya American Civil Union. Wasema marufuku ya kusafiri ilijadiliwa hadi katika mahakama ya juu ya Marekani ambapo wengi wa kifahidhina waliidhinisha katika hatua iliyosherekewa na Trump mtandaoni na huko White House. Joe Biden alifanya kampeni dhidi ya marufuku ya kusafiri ya Trump mnamo mwaka wa 2020 na kukomesha marufuku hiyo alipokuwa rais. Anasema sasa ni miaka 4 baadaye, Trump aliwaambia wafuasi huko Wisconsin wiki hii kwamba matukio katika Mashariki ya Kati yanamsadikisha kwamba ni wakati wa marufuku nyingine tena. Katika kampeni hii Biden ametetea, anasema michango ya wahamiaji kwa Marekani, akiambia kundi la wafadhili wa kampeni wiki hii kwamba nchi nyingine zimeteseka kwa sababu zinachukia wageni. Kura ya maoni ya mwezi Aprili ya awali ya CAPS Harris inaonyesha kuwa uhamiaji na mfumuko wa bei kama masuala makuu kwa wapiga kura wa Marekani. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katika jimbo la Florida na kwamba limepitisha sheria mpya inayopiga marufuku katika swala la utoaji mimba. Wanasema jimbo la Florida Marekani limepitisha sheria mpya inayopiga marufuku utoaji mimba baada ya wiki 9 za ujauzito. Wanasema kampeni ya Biden inafanya haki ya uzazi kuwa kipaumbele cha haraka zake za kuchaguliwa tena. Makamu wa Rais Kamala Harris alifanya kampeni katika jimbo la Florida katika siku ambayo sheria mpya ya utoaji mimba ilianza kutekelezwa. Sheria mpya ya utoaji mimba ya Florida ni miongoni mwa sheria kali zaidi nchini na imesababisha shinikizo la suala la haki za utoaji mimba kuwekwa kwenye katiba kupitia uchaguzi wa mwezi Novemba. Majimbo ya Marekani yanatunga sheria zao kuhusu mimba kwa sababu uamuzi wa mahakama ya juu wa mwaka wa 2022 ulikomesha udhibiti wa serikali kuu kuhusu swala hilo. Trump aliteua majaji watatu kati ya sita walioamua kesi hiyo, na Harris anasema wapiga kura wanahitaji kuwajibisha. Ingawa Trump anasema sheria mpya ya Florida inavuka mipaka mara kwa mara, anapokea sifa kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu, anakwambia iliyompatia majimbo uhuru wa kuamua ni mapenzi ya watu, alielezea kwenye video kupitia mtandao wake wa kijamii mwezi uliopita. Mmiliki wa kliniki Dancers Day amesema kwamba kulikuwa na msongamano wa wagonjwa kabla ya sheria mpya ya utoaji mimba kwake. Marufuku ya wiki 6 anakwambia ni adhabu kali zaidi. Nje ya kliniki, waandamanaji wanaopinga utoaji mimba anakwambia hujaribu kuwasiliana na kila mwanamke anaingia katika kliniki hiyo. Wakati muda wa kukomesha utoaji mimba anakwambia kukiwapa motisha wapiga kura wengi wa Republican, Trump anaonekana kulichukulia suala hilo kwa uangalifu wa kisiasa katika kinyang'anyiro cha urais chenye ushindani mkubwa. Harris anasema washirika wa Trump, anakwambia wa chama cha Republican katika bunge wanataka marufuku ya utoaji mimba itekelezwe nchini kote. Trump amesema hilo sio jambo la lazima kwa sasa, kwamba majimbo yanaweza kujitengenezea sheria za utoaji mimba.
Na sasa twende nchini Mexico, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imepata miili mitatu ilipokuwa ikiwatafuta watalii waliotoweka. Mamlaka za Mexico zimesema miili mitatu katika eneo la Baja California, ambapo ndugu wawili wa Australia pamoja na Marekani mmoja walitoweka. FBI wamesema miili hiyo imepatikana katika mji wa Santo Tomas na bado haijatambuliwa. Mshirika wa DW wa Marekani CBS News aliripoti Jack mwenye umri wa miaka 30 pamoja na Callum Robson mwenye umri wa miaka 33 kutoka Perth na Marekani Jack Carter mwenye umri wa miaka 30 walikuwa kwenye likizo karibu na mji maarufu wa kitalii wa Ensenada. Walitoweka tarehe 27 Aprili, siku ya Alhamisi, pamoja na Mexico. Wakumbe walimhoji mwanamke mmoja pamoja na mwanamume wawili waliohusiana na kutoweka kwao. Uchunguzi wa kisayansi utafanywa katika maabara ya serikali kutambua miili hiyo, ofisi ya mwendesha mashtaka katika jimbo la Baja California alisema. Ofisi hiyo pia ilibaini siku ya Ijumaa hati ya kukamatwa kwamba zimepatikana kwa uhalifu wa kutoweka kwa lazima, mahema yaliyokuwa yametelekezwa hapo awali, lori jeupe lililoungua na simu iliyohusishwa na watalii waliotoweka zilipatikana pia. Timu ikiwa ni pamoja na wazima moto walikuwa wakiwatafuta ndugu wa Robson pamoja na Roda katika eneo la mbali wa miamba. Wanasema katika taarifa ya CBS News, FBI ilisema haiwezi kutoa maoni, lakini tunaweza kukuhakikishia kuwa tunatathmini kila anakwambia kidokezo, tunawasiliana na familia ya raia wa Marekani na tuko imara na washirika wetu wa kimataifa wa kutekeleza sheria katika kutafuta majibu katika ofisi hizo. Baja California ni mojawapo ya majimbo yenye vurugu zaidi nchini Mexico, huku magenge ya watu wanaojihusisha na biashara haramu za madawa ya kulevya katika eneo hilo yakipigana. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia yanayoendelea kule katika mahakama ya ICC ambapo imesema kwamba imeonya kabisa dhidi ya vitisho vya watendaji wake. Wanasema waendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wametoa onyo dhidi ya watu wanaotishia kulipiza kisasi dhidi ya mahakama hiyo au wafanyakazi wake, wakisema kuwa vitendo kama hivyo vinaweza kuwa ni kosa. Hata hivyo, ICC haikusema kama onyo hilo linahusiana na uchunguzi wake kuhusu uhalifu wa kivita unaoweza kufanywa na Israeli au makundi ya Kipalestina huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani vimeonyesha kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC inaweza kutoa waranti ya kukamatwa dhidi ya wanasiasa wa Israeli pamoja na viongozi wa Hamas. Awali Ijumaa, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan anakwambia yenye makao yake makuu mjini The Hague ilisema kwamba katika mtandao wake wa X, zamani Twitter, kwamba inataka kushirikiana vyema na wadau wote kwa mazungumzo yenye kuhusu mamlaka yake. Mpenzi mtazamaji, twende nchini Uingereza ambapo tunaambia nchi hiyo imesema kwamba imetangaza kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda Julai. Serikali ya Uingereza imeambia mahakama kuu mjini London kwamba inatarajia safari za kwanza za ndege za kuwarudisha wahamiaji kwenda Rwanda itaanza katikati ya Julai mosi na Julai 15. Jaji Martin amefichua tarehe hizo alipokuwa akipanga kusikilizwa kwa pingamizi lijalo la kisheria kwa sera tatanishi ya taifa hilo kutoka kwa chama cha wafanyakazi wa umma FDA. Aprili 22, Waziri Mkuu Rishi Sunak alisema kwamba alitarajia safari za kwanza za ndege kuondoka ndani ya wiki 10 hadi 12, lakini hakutoa tarehe kamili. Mpenzi mtazamaji, turudi sasa nchini Tanzania ambapo tunaambiwa Watanzania wakati wanasubiria kimbunga. Sasa msemaji mkuu wa serikali ametoa taarifa. Serikali ya Tanzania imethibitisha kuwa kimbunga Hidaya kinaendelea kusogea kuelekea pwani ya nchi hiyo. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Matinyi amesema hata hivyo, amesema kuwa kasi ya kimbunga hicho inapungua. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini inaonyesha uwezekano wa kasi ya kimbunga hicho kupungua zaidi ya ndani ya saa 12 zijazo, jambo ambalo ni taarifa njema. Huku ikiendelea kusogea pwani ya Tanzania, kimbunga hiki kinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tarehe 5 Mei na kitaendelea kupungua nguvu kwa mujibu wa vipimo vya wataalamu wetu. Msemaji huyo mkuu wa serikali ameelezea zaidi uwepo wa kimbunga.
Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu kwamba kunatarajiwa kutawala kwa kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa pamoja na upepo mkali katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikiwa pamoja na kisiwa cha Mafia pamoja na jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Tanga, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba. Tayari vipindi vya mvua na upepo vimeanza katika mikoa ya Pwani pamoja na Lindi. Amewataka wakazi wa maeneo yaliyotajwa kuathirika na kimbunga hicho Hidaya kuendelea kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa pamoja na maelezo ya taasisi za serikali na pia kuchukua tahadhari. Mara ya mwisho Tanzania bara kupigwa kimbunga kikali ilikuwa ni mwaka 1952, wakati huo ikiitwa Tanganyika na kuathiri eneo la mkoa wa Lindi. Kabla ya hapo kimbunga kingine kikali kilipiga Zanzibar mwaka 1872. Katika miaka ya karibuni anakwambia kulitokea kimbunga Jobo mwaka wa 2021 ambacho akikuwa na athari kubwa zaidi ya mvua za wastani pamoja na upepo. Hali kama hiyo ilitokea mwaka 2019 wakati ya kimbunga Kenneth huko mkoa wa Mtwara, lakini kilikuwa na madhara makubwa nchini Msumbiji pamoja na Malawi. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, na nchini Kenya tunaambia rais amewaambia Wakenya kujiandaa kukabiliana na kimbunga hicho. Huenda Kenya ikakabiliwa na kimbunga cha kwanza kabisa. Rais William Ruto amewaambia raia katika hotuba ya kitaifa, huku nchi ikikabiliwa na mafuriko mabaya pamoja na maporomoko ya ardhi ambayo yameathiri mamia kwa maelfu ya watu. Maafisa wanakadiria zaidi ya watu 200 wamefariki nchini Kenya tangu mwezi Machi, huku wengine 90 wakitoweka. Watu wengine 155 wamefariki nchini Tanzania pamoja na 29 nchini Burundi. Akizungumza siku ya jana, rais wa Kenya amesema hakuna sehemu yoyote ya nchi ambayo imeepuka mafuriko na kuonya kwamba hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi katika siku zijazo na tunatarajiwa hali mbaya zaidi ya hewa. Kimbunga hiki kwa jina ni Hidaya kinaweza kupiga wakati wowote, kinatabiriwa kusababisha mvua kubwa, upepo mkali pamoja na mawimbi makali na hatari ambayo yanaweza kutatiza shughuli za baharini katika bahari ya Hindi na makazi katika pwani ya Kenya. Nchi yetu lazima ichukue hatua madhubuti na ya haraka ili kupunguza athari mbaya za mzozo uliopo na kulinda maisha pamoja na mali. Rais Ruto pia ameagiza shule zote zifungwe kwa muda usiojulikana kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha.